Itakuwaje siku ya Kiyama? Maneno ni mengi aliyoyazungumza, lakini kwa leo tuguse zile aya tatu zilizokuwa mwisho wa sura hii. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, kwamba ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua waja wake na kila mmoja atakwenda mbio katika ardhi hii, lakini malengo aliyokuwa nayo kwa mfufuo huo wa siku ya Kiyama, liyurau a'malahum, ili kila mmoja apate kuona yale aliyoyatenda katika uhai wake, kila mmoja apate kuona kile alichokifanya pale alipopewa nafasi, kila mmoja apate kuona kile alichowekeza pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa maisha ndani ya ulimwengu. Cha kuzingatia na tahadhari anayotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati mko hai, kwa kuwa mbele itakuja hali hiyo na itakuja hiyo siku, basi mnapaswa kuwa na tahadhari katika kila mnachokifanya, kwani faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ikiwa umefanya kheri hata kama ni ndogo kwa mfano wa mdudu chungu, maanake ni ndogo sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhia kheri ile na utaiona, kwa maana utapata manufaa yanayotoka na kheri hiyo. Lakini pia waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ikitokezea pia ukafanya shari hata kama ni ndogo sana, kama hutokea baadhi ya nyakati tukazidogosha dhambi kwa mitazamo yetu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia nazo anatuhifadhia vile vile, na atakuja kumuonesha kila mfanyaji kile alichokifanya katika maisha yake. Ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufikishia mimi na wewe ambao tumepata bahati ya kuwemo katika maisha yetu ya kila siku haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokusudia kila mmoja awe na tahadhari kwa kile anachokifanya. Anachokusudia kila mmoja awe makini na kile anachokitenda. Na kwa nini anatupa tahadhari hizi? Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, inna minan nasi mafatiha lilkhairi wa maghaliqa lisharri. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufikishie ujumbe huu, kwa sababu mwenyewe alisema ndani ya Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume anatuambia inna minan nasi mafatiha lilkhairi wa maghaliqa lisharri, hakika katika mkusanyiko wa watu waliokusanyika pamoja, ndani ya mkusanyiko huo kuna watu wao ni funguo za mambo ya kheri katika huo huo mkusanyiko mmoja, lakini pia kuna watu ni funguo za mlango wa shari. Inna minan nasi mafatiha alkhair, katika mjumuiko wa watu wako watu baina yenu wao ni funguo za mambo ya kheri. Wa maghaliqa lishari, lakini pia wao ndio loki za mambo ya shari katika ule mjumuiko wenu. Wa inna minan nasi mafatiha lishari wa maghaliqa lilkhair, lakini ndani ya hao hao watu pia wako wengine wao ndio ufunguo wa mambo ya mabaya, mambo ya shari, na pia wao ndio loki za mambo ya kheri katika mjumuiko mliokuwa nao. Lakini mbele Mtume akamalizia kwa kusema fatuba, basi uzuri ulioje, liman jaala Allahu mafatiha alkhairi ala yadayhi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa yeye ndiyo sababu ya kufungukiwa kheri katika jamii aliyokuwa nayo. Kupitia yeye milango ya kheri ikafunguka, kupitia yeye watu wakafanikiwa katika maisha yao, kupitia yeye watu wakasonga mbele kwa mafanikio na kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho pia hakumwacha yule ambaye yuko kinyume na hivyo, akasema wawailun, na ole wake, ama adhabu kali ni kwa yule ambaye, ama onyo kali kwa yule ambaye mafatiha lishari wa maghaliqa lilkhair, amekuwa yeye ndiyo sababu ya kufungua milango ya shari na akawa yeye pia ndiyo sababu ya kuwafungia watu mifunguo za kheri. Anawafungulia watu shari, anawafungia kheri. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampa onyo Kwa adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya yanamaanisha au yanatufungulia kwamba sisi tuliokusanyika ni watu, na ndani ya watu sisi tunapaswa kuelewa kuna watu katika mjumuiko wetu wao ni mafatiha alkhairi wa maghaliqa shar, kwamba kuna watu wao ni sababu za kufungukiwa na kheri na wao ni sababu za kufungwa milango ya shari. Lakini pia tuelewe miongoni mwetu wako watu wao ni funguo za shari na ni loki za kheri zinazotakiwa zitupate katika maisha yetu. Jitathmini ndugu yangu katika imani, wewe upo katika kundi gani ndani ya makundi haya mawili? Uwepo wako ni kufungulia watu kheri na kuwafungia milango ya shari, ama uwepo wako ni wa kuwafungulia watu shari na kuwafungia milango ya kheri? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa usalli wa usallim ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ikhwata almu'minina wa ya hurras alaqida, marratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, mazuri tunayoyafanya tukiyavika na vazi la ucha Mungu ni moja ya hatua za mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai wa mwanadamu unatazamiwa katika mapigo ya moyo wake. Ukienda kwa daktari kama unaumwa, miongoni mwa vipimo atakavyokufanyia ni mapigo ya moyo wako. Mgonjwa aliyekuwa mahututi, kumjua kama bado yuko hai ama bado ni mgonjwa, humtazama pia mapigo ya moyo wake. Hata majumbani, wale tuliokuwa nao vitandani wanaumwa, tukawafanyia tiba mbalimbali majumbani mwetu, inapofikia wakati wakatuchanganya kujua kama bado wako hai au wamekufa, hukimbilia kuyatazama mapigo ya moyo wake, bado yapo. Ndio uhai wa mwanadamu tunapopitia kujua kama yupo au amefariki. Mmoja katika mabwana wakubwa aliyazungumza haya mapigo ya moyo kwamba ni lugha inayozungumza na mwenye moyo wake. Alisema siku moja, daqatu qalbi almar'i qailatun la inna alhayata daqaiqun wa thawani fa'mal li nafsika ba'da almauti dhikraha fa inna dhikra ba'da almauti umru thani. Anasema mapigo ya moyo ya mwanadamu vile yanavyodunda katika utaratibu wake huwa ni yenye kutoa taarifa kwa mwenye moyo wake. Taarifa gani nampa? Innal hayata daqaiqun wa thawani, haya maisha uliokuwa nayo ndugu yangu yasikuongopee, ni mkusanyiko wa dakika na vijisekunde, muda wote vinaweza vikakatika. Kama ambavyo unaona luku inafika wakati ikamalizika, ndio uhai wako. Bahati mbaya tu haujui umebakisha mapigo mangapi. Bahati mbaya tu hatujui tumebakisha dakika ngapi. Bahati mbaya hatujui tumebakisha sekunde ngapi. Kwa kuwa hatujui, fa'mal li nafsika ba'da al-mauti dhikraha, basi fanya mambo yatakayokusaidia baada ya kufa kwako uendelee kutajwa. Usifanye ili utajwe, bali fanya mambo yatakayobakisha utajo wako. Maanake kuna utofauti wa mtu kufanya ili atajwe na kuna utofauti wa mtu kufanya ili aendelee kubakisha utajo wake katika ardhi. Huyu anatuambia fa'mal li nafsika ba'da al-mauti dhikraha, jifanyie mambo mazuri ambayo yatakayobakisha utajo wako hata baada ya kufa kwako. Kwa nini? Fa inna dhikra ba'da al-mauti umru thani, kwani kutajwa mtu baada ya kufa kwake, haya ni maisha ya mara pili anayoyaishi katika ulimwengu, ambayo yanaweza yakawa yanampatia faida kwa utajo mzuri, ama yanaweza yakampatia shida kwa utajo mbaya aliyouacha. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuacha utajo uliokuwa mzuri.
Maneno haya yanayozungumzia uhai unaotokana na mapigo ya moyo wako niyarudishe katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliisoma katika khutba ya kwanza. Katika mjumuiko wa watu kuna watu wao ni funguo za kheri na ni kufuli za shari, na kuna watu wao ni funguo za shari na ni kufuli za kheri. Na nikasema kwamba kila mmoja ajitathmini, yeye ni funguo ya kheri na ni kufuli ya shari uwepo wake, au yeye ni funguo ya shari na kufuli ya kheri. Turudi kwa Muadhi bin Jabal rahmatullahi ta'ala alayhi wa ardah. Siku moja alimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimtaka amjulishe mambo yatakayomsaidia kuwa karibu na pepo ya Allah, manake kuingia katika pepo ya Allah, lakini hayo hayo pia yatamsaidia kuwa mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, laqad sa'alta an adhimin innahu la yusrun ala man yassarahu Allah. Umeuliza leo jambo kubwa sana Muadh, hicho ulichokiuliza ni jambo jepesi sana, lakini kwa yule ambaye amepata kuepesishiwa jambo hilo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimfungulia mlango wa kuitafuta kheri, kwa maana mlango wa kuitafuta pepo na kujiweka mbali na moto, kwa kumtajia nguzo za Uislamu: taabudillaha wala tushrik bihi shay'a wa tuqima sala wa tasuma ramadhana wa tahujja albayt. Alimueleza mambo matano ya Uislamu, lakini mwishoni wa maelezo yote aliyomueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Muadh bin Jabal, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, nikupe habari kwamba hayo yote niliyokueleza yanamilikiwa na kitu gani ili yakusaidie kwenda katika pepo ya Allah, na yanamilikiwa na kitu gani ili yakusaidie kukuepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muadhi anasimulia akasema, qultu, nikasema, bala ya Rasulullah, na kwa nini usiniambie nijulishe? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa akhadha bilisanihi, akaukamata ulimi wake na akamwambia Muadhi bin Jabal, kufa alaika hadha, jizuie na huu ya Muadhi. Anamwambia jizuie na huu ulimi wako ewe Muadhi, kama kweli unaitaka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jizuie na ulimi wako kama kweli unajiepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muadhi bin Jabal akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mshangao, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, ina maana sisi tutakuja kuadhibiwa kwa kila tunachokisema ewe mjumbe wa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, thakilatka ummuka ya Muadh, uko wapi we Muadh? Amekukosa mama yako ewe Muadh, manake huna faida Muadh ikiwa hilo pia ulijui. Wa hal yakubbu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim, hakuna kitu kitakachowafanya watu waingizwe kwa wingi motoni isipokuwa ni machumo yanayotokana na ndimi zao. Ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi bin Jabal ajizuie na ulimi wake kama kweli anaitafuta pepo ya Allah, ajizuie na ulimi wake kama kweli anajiepusha na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona katika khutba ya kwanza katika suratu Zilzala, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatufufua ili watu wayaone walioyatenda, ikiwa zuri hata kama ni dogo, Mwenyezi Mungu atakupa matokeo yake, na likiwa baya hata kama ni dogo, Mwenyezi Mungu pia atakupa matokeo yake. Mungu atuhifadhi na mabaya. Maneno haya yanamaanisha umuhimu wa kuuchunga ulimi wako, ndugu yangu katika imani. Mwanadamu aliyekamilika mtazamo na fikra na akili zilizokuwa sawasawa huwa hasemi kila anachokijua, bali huhakikisha kwamba isipokuwa katika anachokisema ni kitu ambacho anakijua kweli kweli. Narudia tena, mwanadamu aliyekamilika mtazamo na fikra za sawasawa ni yule ambaye huwa hasemi kila anachokijua, bali huhakikisha kila anachokisema anakijua kweli, kwa sababu ameyatazama maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno yetu leo yanabaki kuwa ni athari kwa sababu ya maendeleo tuliyokuwa nayo. Unaweza ukasema neno dogo sana na mwenyewe ukaliona kwamba hili halina athari yoyote, Lakini pale ulipolisemea, kwa kuwa ni sehemu ambayo inabakisha kile ulichokifanya, ikabaki kuwa ni athari hata baada ya kufa kwako, itakayowavuruga watu katika jamii iliyokuwa na amani. Naweza kuwa neno dogo pia likawasaidia watu kuwavusha katika matatizo waliokuwa nayo kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine ukiambiwa jizuie na ulimi wako, hudhani kwamba ni vile kusema mbele za watu pale ulipokuwa nao, lakini kwa maendeleo tuliyokuwa nayo leo, mtandao pia ni sehemu ya ndimi zetu. Kwa maendeleo tuliyokuwa nayo leo, akaunti yako ya mtandao pia ni sehemu ya ulimi wako. Kuna watu maisha yao wanakutegemea wewe kwenye akaunti yako. Kuna habari zikisemwa mtu haziamini, anakimbilia katika ukurasa wako kwamba fulani anasemaje juu ya jambo hili, au atakimbilia kukupigia wewe, fulani anayemsikie naye anasemaje juu ya jambo hili, nimesikia moja mbili tatu, nataka kusikia kauli yako, unasemaje juu ya jambo hili. Ukifikia mahala hapo, mkumbuke Muadhi alichoambiwa na Mtume Muhammad, kufa alaika hadha, jizuie na ulimi wako, kuwa na tahadhari na kila unachokisema, kwa sababu maneno yako ni kigezo kinachofuatwa na baadhi ya watu katika jamii uliyokuwa nayo. Kuwa na tahadhari na kila unachokiandika kwenye mtandao wako, kwa sababu vidole vyako vinawakilisha maneno yako. Maneno yako yana athari katika jamii uliyokuwa nayo. Ikiwa athari yake ni njema, itakusaidia mbele ya Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Lakini ikiwa ni kinyume chake, yatakwenda kuwavuruga watu na kuwatoa katika mstari ulionyooka. Umejipanga vipi na siku ngumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo unayoyafanya? Mtume anamwambia Muadhi, kufa alaika hadha, jizuie na ulimi wako. Anamwambia wahal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaida alsinatihim, watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi zao. Jamii tuliyokuwa nayo leo, watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya mitandao yao. Mtandao wako unakusaidiaje kuitafuta pepo ya Allah? Mtandao wako unakusaidiaje kuepuka na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Siku chache nyuma zilizopita kulienea habari ya mtandaoni juu ya mmoja katika viongozi ndani ya Afrika hii aliyefanya uzinzi ama uzinifu na wanawake zaidi ya 400. Habari maarufu kwenye mitandao wote mmeiona, au wengi wenu mmeiona. Habari ile yawezekana wewe ukaiona ni habari ya kawaida sana, na pengine na wewe ukashiriki kuieleza habari ile, kumpigia mwenzio ama kumtumia ama kuweka katika status na kadhalika. Vile ukimwambia mwenzio, bwana, umekiona kuna chuma huko, mpaka hivi sasa kishafikisha idadi ya watu 400 na wote amewarekodi katika mitandao na video zao zimevuja juu ya kuoneshwa machafu aliyoyafanya na hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika moja ya tabia za Muislamu. Siku zote Muislamu alimjua Mtume na kumfuata kipenzi chake sallallahu alaihi wasallam, akitaka kutoa fedheha na aibu ya mwenzie, kwanza hukumbuka fedheha zake yeye kabla hujasema za mwenzio. Wakati wewe ukisimama kusema kwamba huyu ametembea na wanawake zaidi ya 400 na wamevuja video alizowarekodi, yawezekana wewe ambaye hauna utaratibu wa kuwarekodi umevuka idadi ya watu 400. Lakini ukijikumbuka nafsi yako utarudi nyuma na hutoieneza habari hiyo katika mitandao. Lakini kama ulishiriki kueneza, nenda kafanye toba ndugu yangu katika imani, kwa sababu Mtume alipomwambia Muadhi, wa hal yakubu nnasa fi nnari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim. Hata mitandao pia ni ndimi zetu tunazotumia katika jamii leo. Wewe kusambaza habari hiyo ndio umeisema. Umejiandaa na lipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Muadhi aliyeuliza yale ili yamsaidie kwenda katika pepo ya Allah na yamsaidie kukaa mbali na moto wa Allah. Mimi na wewe tupo katika jamii leo, hatuna Muadhi, hatuna Mtume, hatuna Umar bin Khattab, hatuna Abubakari, hatuna yoyote katika masahaba, hatuna yoyote katika walioishi pamoja na Mtume Muhammad. Zaidi tuna maandiko yaliyoachwa katika matendo na mazuri walioyafanya yatusaidie kutuongoza. Hakuna atakayekuja kukwambia kwa sauti ile ya Muadhi aliyoambiwa na Mtume Muhammad, bali ni wewe mwenyewe ndio wa kujiambia hilo kupitia maandiko na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الخليفة سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر الفاروق وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب، رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى عز وجل أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.